Hakuna kitu chenye raha na kuleta furaha zaidi pindi ambapo wakubwa wanapokutana. Unaona hiyo video inajieleza vizuri kabisa na imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha DAVIDO akiwa ni mtu mwenye furaha kubwa sana mara baada ya kukutana na DIAMOND PLATNUMZ. Kiukweli hii ni video ambayo imezua mambo mengi mno. Ni video ambayo imezua mambo mengi mno. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja amekuwa akizungumza lake. Kwanza uhalisia ni kwamba ni DAVIDO alikutana na DIAMOND PLATNUMZ wakasalimiana kama wasanii wanaofahamiana na wasanii ambao kiuhalisia wamekuwa na nguvu katika ukanda wa Afrika. Lakini baada ya hapo wakabadilishana maneno mawili matatu, wakacheka na kufurahi. Huku imekuja kubadilishwa tafsiri kwamba DIAMOND PLATNUMZ na DAVIDO ndo wasanii wakubwa, wanapokutana lazima waheshimiane, wafanye kitu kikubwa, kitu ambacho ni kweli. Lakini watu wamekuja kubadili mawazo bwana, watu wanamtania sana mpinzani wake, mdogo wake Harmonize kwamba hawezi akafikia level kama hizi, level zake ni wazee wa kuvuta moshi, hizo ndo zinamfaa. Lakini binafsi naona kitu chanya kupitia hili. Tunafahamu back in the days DAVIDO amekuja kupata jina kubwa zaidi Tanzania na kuheshimika baada ya kufanya kazi na DIAMOND PLATNUMZ. Iko wazi DAVIDO alifunguliwa milango Tanzania kupitia nyimbo ambayo alifanya na DIAMOND PLATNUMZ mara baada ya DIAMOND PLATNUMZ kumshirikisha. Vivyo hivyo akina Tommy Flavour, I mean kumradhi, akina Mr Flavour kutoka Nigeria pia walifunguliwa zaidi milango nchini Tanzania baada ya DIAMOND PLATNUMZ kufanya nao kazi. So yawezekana DAVIDO anatambua thamani hiyo na anatambua moja kati ya kitu ambacho kimemfanya yeye kiende viral. Of course ni nyimbo ambayo iliondoka na tuzo pia Afrika, nyimbo ya Number One ambayo ilitoka miaka kadhaa nyuma, na ni nyimbo ambayo kiukweli ikamtangaza zaidi DIAMOND PLATNUMZ kimataifa. Enzi hizo kulikuwa na Number One Kitoronto, na kuna ile nyimbo ambayo alifanya na Love You Die kama sikosei, alifanya na Patoranking. Ni nyimbo ambazo zilifanya poa kupita kawaida. So DAVIDO na DIAMOND PLATNUMZ, mazungumzo kibao, lakini pia urafiki umeonekana hapo, upendo ndani yao. Je, tutarajie collaboration ya aina yoyote kati yao? Maana mafuasi wengi wameanza kuhisi kwamba kuna jambo lolote linaweza likaja kati yao. Wewe una maoni gani? Tuachie kwenye ulimwengu wa comment. Napenda na furahi na enjoy zaidi kuona wasanii wangu kutoka nchini Tanzania wakiendelea kuwa na cooperation nzuri, wakiendelea kuwa na ushirikiano mzuri na wasanii wengine kutoka ukanda wa Afrika. Wewe unatamani kipi kifanyike na nini tunatakiwa kuongeza zaidi ili heshima kama hizi tuendelee kuzipata? Acha comment yako hapo, usisahau kusubscribe. Hatua TV with you everywhere.